Kama ulibahatika kuiona taarifa ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo kuhusiana na mwigizaji Mzee Majuto, ambapo ilikuwa inaelezwa kwamba Mzee Majuto yuko Muhimbili hospitalini amelazwa na anaumwa, hali yake sio nzuri. Sasa tumempata mtu ambaye yeye ndo aliitoa ile taarifa na tunaye kwenye exclusive interview, tutazungumza naye, tutasikia mawili matatu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Safi, salama kabisa.
Salama kabisa za jioni.
Nzuri kabisa, sijui nyie.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Masudi Kaftani.
Okay, Masudi Kaftani. Kuna hii taarifa iliyokuwa imetoka siku ya leo, hebu unaweza ukaielezea kidogo?
Taarifa ilitoka jana.
Okay.
Jana ilitoka taarifa kama mimi ofisa habari na mahusiano wa chama cha uigizaji ndio nilitoa hizo taarifa. Na taarifa kubwa ilikuwa mzee wetu kama mnamfahamu mzee Amiri Asmani au mzee Majuto anaumwa, alikuwa anaumwa kipindi kirefu kiasi fulani.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunafanya naye mawasiliano ili kuja huku Dar es Salaam kutokana na kule kushindikana katika masuala yake ya madaktari wa kule waliamulia waje Dar es Salaam. Sasa kwa mawasiliano na sisi jana alifika kwenye mida ya saa 5 hivi usiku Muhimbili, kwa sababu tulimwelekeza aje Muhimbili kwa sababu sisi tulikuwa tunamshirikia bima ya afya, kwa sababu vile kwenye chama chetu tunashirikia bima ya afya kwa wasanii wetu wote. Baada ya kufika pale katika masuala ya matibabu pale nani emergency, walipokuwa masuala ya matibabu, baadaye wakaamulia kama mzee anaweza kalazwa pale. Sasa kikubwa ilikuwa kunatafutwa vyumba vya kwenda kulala, kwa sababu zile sehemu unajua jana walikuwa watu wengi, wagonjwa wengi. Kwa hiyo ilikuwa inamanika alikuwa anatakiwa kulala pale. Ndio hiyo taarifa ikatoka kama amelazwa pale ili nini hata baadhi ya jamii, kwa sababu ni mwigizaji wao, ili wapate hizo taarifa. Kwa hiyo taarifa ilivyotoka ile, lakini sasa baadaye sasa ikaja kuambiwa vyumba vitanda vimejaa.
Okay.
Sasa baada ya vitanda vimejaa ikawa sasa imeshindikana sasa kulazwa. Kwa hiyo message ile ikawa kama sasa imeshafeli, kwa sababu ilikuwa imeshaenda kutokana na taarifa tulioipata mwanzo, kwa sababu kumbuke taarifa sisi tunaipata tukopo na wao nani na watoto wake. Nadhani ndio alikupa namba yangu. Kwa hiyo baada ya pale tukabidi turudi nyumbani mida saa 8 hivi na nusu usiku.
Okay.
Asubuhi leo tumedamka tena, tumeendelea na vipimo.
Ndio.
Tumeendelea na vipimo vingi tu. Kwa hiyo vile vipimo vinatarajiwa kupata majibu yake ni siku ya Jumanne. Lakini kesho tunatakiwa tuende tena Muhimbili kupata vipimo vingine, kwa sababu kuna kipimo aliambiwa kabla hajala ndo apimwe kile. Kwa hiyo sasa tumeambiwa tuje kesho. Kwa hiyo Jumanne itapatikana vipimo vyote. Sasa baada ya Jumanne vipatikana vipimo, tujue yule mzee ana tatizo gani hasa, kwa sababu amechunguzwa baadhi ya vitu vingi tu. Kwa hiyo nadhani Jumanne tukipata ndio atajua, je, hivi vitu alivyochunguzwa na madaktari, je, anapaswa afanyiwe labda kama kuna kitu, kama kuna uvimbe au kuna kitu gani anajua kufanyia operation au anapewa dawa.
Okay, lakini kwa haraka haraka hali yake ikoje na ni nini kinamsumbua yani anavyodai yeye?
Kubwa alikuwa anaangalia kama kuna pressure, kuna mapigo pigo ya moyo, kwa sababu mwili wake wote alikuwa kidogo amechoka choka, anaonekana, na ukimwona unaweza kumuona kweli anaumwa, kwa sababu unaonekana ile nuru aliyokuwa nayo. Lakini leo kidogo alikuwa na uwezo hata kutembea tembea kiasi fulani, kwa sababu kutoka taarifa za awali walikuwa wanasema hata ile kumove ilikuwa sio sana, lakini leo kidogo ilikuwa move kidogo. Kwa hiyo tunachotegemea sisi nadhani kesho tukipima kwa kipimo na siku ya Jumanne nadhani ndio tutajua sasa zaidi.
Okay. Na, sawa. Na kwa sasa yuko wapi?
Kwa sasa yuko Vingunguti. Tumetoka leo hospitalini mida ya saa 10 hivi nadhani na nusu. Kwa hiyo ameelekea Vingunguti kwenda kupumzika. Kesho asubuhi saa 12 tunatakiwa tuanze kwa kipimo kingine.
Huko ni kwa nani? Kwa mwanaye au ni sehemu au?
Kule nadhani familia, wenye familia yao wanaishi kule hapo Vingunguti. Kwa hiyo nadhani kesho akitokea vile Vingunguti, sasa tunatokea huku ofisini, tunakutana pale Muhimbili kuendelea na hicho kipimo. Baada ya hapo sasa ndo tutajua madaktari watatupangia lini, kwa sababu walituambia ni Jumanne. Sasa hatujui madaktari kila siku wanapompima mtu vipimo, saa nyingine kuna kitu kingine kimeonekana, wanaweza kusema bwana, sasa kutokana na baadhi ya majibu basi tunawezekana ili tatizo tulitatue. Kwa hiyo tunachotegemea sisi kesho nadhani tutapata majibu zaidi.